Watoto wawili Brown George mwenye umri wa miaka 7 na Bright George mwenye umri wa miaka 4 waliofariki dunia Mei 24 baada ya kuungua na moto baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuwaka na moto katika mtaa wa Tushikamane kata ya Lukobe Manispaa ya Morogoro wamezikwa leo kwenye makaburi ya Kola. Mbunge wa jimbo la Morogoro Abdul Aziz Abood amesema historia ya kata ya Lukobe imepata majanga ya nyumba kuungua mara mbili ndani ya mwezi mmoja, hivyo iko haja ya serikali kusogeza huduma za zimamoto na uokoaji karibu na wananchi.
Kwa tukio hilo lililotokea tarehe 4 usiku. Natoa pole pia kwa wananchi wote wa Lukobe. Tukio hilo limetokea ni kubwa mno, si Lukobe tu, lakini kwa manispaa ya Morogoro. Nataka niseme ni jambo la Mwenyezi Mungu ameshalipanga kwa jambo hili litokee, lakini sisi kama wanadamu vile vile tujifunze kilichotokea. Tunajifunza vipi? Kama mbunge wa jimbo, hili tukio lishatokea ni la pili nasikia kwa kata ya Lukobe kwa muda wa siku mbili. Lakini sasa kama nikiwa mbunge nitaendelea kuwasemea wananchi wangu. Sasa kuna haja ya huduma hii kuwepo karibu na Lukobe, kata zote ishike Lukobe, Kihonda na Mkundi. Hii huduma iwepo karibu sasa hapa badala ya kuwa mjini peke yake. Maana hii huduma ikiwa mbali, tukio linapotokea tunaweza tukaliokoa, lakini kwa sababu huduma iko mbali, hali inatokea sio ile tunaitarajia. Lakini nitaishauri serikali kwa nguvu zote hii huduma iwe karibu na wananchi, kama tunavyopeleka huduma ya afya, elimu na huduma ya fire iwepo karibu. Maana fire hawafanyi kazi ya moto peke yake, hata mtoto akitumbukia kwenye kisima anaokoa. Tukio lolote baya, fire wao kazi yao ni kukomboa. Kwa hiyo hili nitalifikisha ili matukio kama haya mengine Mungu mwenyewe atayataka, lakini tunajitahidi kama binadamu tuweze kuyaokoa.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tushikamane kata ya Lukobe Omary Hassan amesema tukio hilo linatoa funzo kwa watoa huduma kuharakisha pale wanapotakiwa, maana kumekuwa na ucheleweshaji licha ya taarifa kutolewa mapema.
4 mwezi huu wa 5 2024 majira ya saa 2 kasoro nilipigiwa simu na wananchi kwamba kuna nyumba inaungua kwa moto. Nilikuwa nyumbani, ikabidi niende kwenye eneo la tukio. Nilipofika hapo nimekuta kweli nyumba inaungua kwa moto mkubwa sana. Na wakati huo watu wa fire, kwa sababu tuliwapa taarifa, walifika, pamoja kwamba walichelewa, lakini walifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba wanazima moto mkubwa ulikuwepo kwenye. Baada ya kumuuliza kijana ambaye amenusurika kwenye hiyo nyumba wakati moto unaunguza, huyo kijana nilipomuuliza akasema ilipofika saa 1:30 umeme ulikata usiku wa tarehe 4, lakini baada ya muda kama nusu saa ukarudi ukakata tena. Baada ya hapo ndo shoti ikatokea. Ndani ya hiyo nyumba walikuwepo wavulana watatu, mmoja mwenye umri wa miaka 4, mwingine miaka 7 na huyo mkubwa miaka 12. Amesema baada ya shoti kutokea, watoto wadogo zake wawili walikuwa wamelala ndani kwenye chumba cha wazazi wao, kwa sababu wazazi walikuwa hawapo. Baada ya hapo, yeye baada ya kuona moto sasa ni mkubwa, akaenda kumvuta mdogo wake mmoja ili aweze kumnusuru. Lakini alipofika kwenye mlango wa mbele mkubwa, alishindwa kutoka kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa mno. Ikabidi yule mdogo arudi tena wapi? Chumbani kwa mwenzake.
Baada ya hapo kuna wananchi walifika wakavunja mlango wakamtoa yule kijana mwenye umri wa miaka 12. Baada ya kumtoa sasa, lakini alionekana maeneo ya tumbo kuna aliungua kiasi fulani. Sasa baada ya hapo na fire kufanikisha, lakini nashukuru pia jeshi la polisi, mkuu wa upelelezi wa wilaya OCCID naye alishiriki kamilifu, kwanza kuangalia amani na kushiriki kwa sababu kiza ilikuwa ni kubwa. Baada ya hapo mkuu wa upelelezi alisema sasa tupeleke miili hii mochwari, na huyu kijana ambaye amenusurika naye tumpeleke Government Hospital Morogoro. Tulifanya hivyo, tukachukua miili ya wale wawili ambao wamekufa ndani moto wakati unaendelea, na yule kijana ambaye ni mzima tulienda nao. Hii miili miwili ambayo ni marehemu tuliwakabidhi watu wa mochwari, na yule kijana tukaenda naye hospitali kubwa ya Morogoro. Tulipofika pale, tunashukuru kwamba wahudumu walitupokea vizuri, wakamhudumia kijana, wakasema atapewa tu dawa za kupunguza maumivu na kuhakikisha vidonda vinafanyaje, vinapona. Baada ya hapo around saa 8 usiku tukarudi. Tuliporudi, hali ya mama sasa, mama mzazi wa hao marehemu, mama mzazi alikuwa admitted, alilazwa hospitali ya Muhimbili miezi miwili. Hata hivyo kwenye hilo tukio ndo alikuwa anatoka Muhimbili amerudi akija nyumbani. Kwa bahati mbaya sana, wakati mume anaenda kumuona mkewe maeneo ya Kichangani, ili baada ya muda ili waje wapi? Nyumbani kwao hapa kwenye tukio. Mama baba, yani mume alipomfuata kule, alipomkuta baada ya kusalimiana, haikuchukua muda mrefu simu za wananchi wanapigiwa kwamba nyumba yenu inafanyaje, inaungua. Lakini na wao walikuja, na kwa sababu mama ni mgonjwa kwa muda mrefu na baba, kwa hiyo walipata shock kwa maana ile hali ya kuona kwamba watoto wao wamefanyaje, wamekufa. Kwa hiyo na wao pia tuliwakimbiza hospitali. Baada ya kufika hospitali, madaktari wamemfanyia counseling, ushauri na saa, na baadaye hali yake ikawa nzuri. Vivyo hivyo hata mume wake naye pia, kwa sababu kipindi alisha nguvu, na hatimaye madaktari wakajitahidi kumfanyia counseling na ushauri, lakini yeye hakuweza kupata tiba yoyote. Basi baada ya kufanya hilo zoezi lote, nikiwepo na mimi mwenyekiti mwenyewe, ndugu walisema kwa hali ambayo ilikuwepo sasa na tukio lilokuwepo, basi mazishi tutafanya Jumatatu saa 7 makaburi ya Kola. Hiyo ndio taarifa.
Naye jirani wa familia iliyoungua na moto alijitambulisha kwa jina la Hassan Abdalla amesema vifo hivyo ni pigo kwa mtaa, maana watoto walifariki katika mazingira ambayo ilikuwa ngumu wao kujiokoa. Yeah.
Ilivyokuwa ni tukio la moto ambalo mpaka sasa chanzo cha moto huo hakijajulikana, ambacho kilitokea siku ya tarehe 4 majira ya kwenye saa 1 na dakika 20 kwenda na nusu. Ni moto wa ghafla ulitokea baada ya kuwa na lile tatizo la umeme kukatika na kurudi, kukatika na kurudi. Ndo kipindi hicho ambacho tukio lilitokea ghafla. Majirani walianza kuona moshi unafumuka katika nyumba ambayo tukio lilitokea, na baada ya kusogea katika tukio hilo, shughuli za uokozi zilianza mara moja, na wengine kufanya mawasiliano na uokoaji wa fire kuwapa taarifa, lakini majirani walijitahidi kadri ya uwezo wao, ilishindikana mpaka fire ilipofika na kuweza kusaidia zoezi hilo. Lakini katika zoezi hilo hakuna mali yoyote iliyoweza kuokolewa, vitu vyote viliteketea na nyumba iliteketea kama mnavyoiona. Katika tukio hili, kwa muda ule ambacho kilichotokea, kuna kijana mmoja ambaye vijana watatu walisemekana wako ndani, lakini mmoja alibahatika kuokolewa na kupelekwa hospitali, Lakini vijana wawili waliathirika na moto huo mpaka tukio linakwisha ndo waliweza kutolewa na wenzetu kutoka polisi Morogoro ambao tulishirikiana nao kwa ukaribu zaidi tukio zima, ndo waliweza kutoa hiyo miili na kuondoka nayo baada ya tukio la moto kuzimwa.
Tumekuja kuwasindikiza na kuwaaga Brown na Bright George wakaungane na watakatifu huko mbinguni. Kumbe roho zao zitaungana na watakatifu huko mbinguni, lakini miili yao tutaenda kwa maziko katika nyumba zao za kudumu za hapa duniani, yaani makaburini. Tunawasindikiza kwa heshima ya kanisa. Tujiombee sote, kwa sababu hatujui lini na tutakufa kwa namna gani. Lililo bora kwetu ni kujitayarisha, tuwe na mahusiano mema na Mwenyezi Mungu, lakini pia na majirani au na ndugu au na wote tuliopo.